Madaktari bingwa wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga wafanikiwa kuwatenganisha watoto mapacha waliokuwa wameungana kuanzia kifuani kwenye chembe ya moyo, nyama za tumbo na sehemu ya ini.
We have just separated the conjoined twins successfully, and now we want to take the other twin to the other bed so that the two teams can complete the closure of the abdomen.
Safari ya maisha ya kuungana kwa watoto mapacha ilianza tarehe 11 Machi 2023 katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni na kuhitimishwa tarehe 16 Januari 24 saa 9 alasiri. Madaktari bingwa na bobezi wakiongozwa na daktari bingwa Daktari Kiongozi Victor Ngota, saa 6 ziliwatosha kama unavyomsikia daktari kiongozi.
Safari hii ya kuelekea kutenganisha watoto ilianza tarehe 11 mwezi wa tatu ambapo tulipopokea watoto kutoka hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Watoto walizaliwa kwa operation na tuliwapokea hapa wakiwa na uzito wa kilo 4, wote wakiwa wameungana na kilo 4 kwa ujumla, which means kila mtoto kwa average alikuwa na kilo 2. Kitaalamu tunasema walikuwa na uzito pungufu. Kwa hiyo baada ya kuwapokea watoto tulianza mchakato wa kuweza kumobilize wataalam ambao wangehusika na tukio hili, kwa sababu utenganishi wa watoto unahitaji multidisciplinary approach, kwamba wataalamu wa aina tofauti wanapaswa wakutane pamoja na kuweza kupanga namna ambavyo zoezi linaweza kuendeshwa. Hawa watoto waliungana sehemu hiyo, kwa sehemu ya ngozi kwa nje, kwenye kifua, chini ya kifua na kwenye tumbo. Lakini kwa ndani, baada ya kuwafanyia uchunguzi wa kina, vipimo tofauti, ilikuja kugundulika kwamba walikuwa wameungana kwenye sehemu ya ini, segment 4 na 8. Mwanzoni mnapoanza operation kunakuwa kuna meza moja kwa sababu wameungana wawili, lakini mnapokuwa mmewatenganisha sasa, ina maana kunakuwa kuna timu tena mbili ambazo zitakuwa katika meza mbili tofauti. Kwa hiyo hilo jambo liliweza kufanyika na upasuaji kwa kweli ulikwenda vizuri ukilinganisha na upasuaji mwingine ambao ulitokea mwanzoni. Ni kwamba nipende kutoa pongezi kwa mara ya kwanza watu wa plastic surgery waliweza kufanya kazi yao vizuri, na hata ukiwaangalia wale watoto saizi kila mtoto ana kitovu cha kwake, na kwa kweli hata ule mkato nafikiri uko vizuri sana.
Aliyeongoza timu ya madaktari bingwa na bobezi wa Kitanzania, kwa kimombo wanajulikana kama super specialist, kutoka fani mbalimbali za kibobezi kama vile madaktari wa upasuaji wa watoto, daktari bingwa upasuaji wa tumbo na ini, daktari bingwa utoaji wa dawa, usingizi na mwenendo mzima wa mgonjwa wakati wa upasuaji wa kibingwa, daktari bingwa wa upasuaji wa urekebishaji wa maumbile ya kuzaliwa au ya ajali, pamoja na wauguzi bobezi wa chumba cha upasuaji, na baadaye kuachia kazi madaktari bingwa wa watoto mahututi na wataalamu wa lishe kukamilisha majukumu yao. Kwa pamoja tumerudisha tabasamu kwa mama na watoto wake.
Naitwa Mariam Shabani Lutunga, ni mkazi wa Kigamboni. Nawashukuru sana madaktari wangu kwa operation walioifanya, imeenda vizuri, namshukuru Mungu. Nawashukuru pia wauguzi kwa huduma walionipatia, huduma ni nzuri. Toka nimefika hapa wamenipokea vizuri. Nawashukuru pia madaktari wangu wa lishe, wanawahudumia watoto wangu vizuri mpaka hapa tulipofikia. Namshukuru Mungu alipotutoa mpaka hapa leo. Mungu ni mwema. Watoto wangu wanaendelea vizuri, wana afya njema. Namshukuru pia Profesa Janabi kwa huduma yake, kwa msaada wake, amenisapoti kwa kiasi kikubwa sana. Mungu ambariki.
Operesheni hii inatajwa kuwa ni operesheni ya kwanza ya kuwatenganisha watoto walioungana kuanzia kwenye kifua, kwenye chembe ya moyo, nyama za tumbo na sehemu ya ini, iliyofanywa na madaktari bingwa bobezi wa Kitanzania Na kufanikiwa kwa 100% kutokana na kusomeshwa kwa madaktari wetu, serikali kufanya uwekezaji mkubwa katika mashine za kisasa na mazingira bora ya kazi.
Kama hospitali chini ya uongozi wa Profesa Mohamed Janabi tumeweza kuwahudumia watoto kwa kiasi kikubwa, kwa hali na mali, wakafikia mpaka halipofika. Lakini kingine ambacho ni cha hasa hasa, kama nilivyosema pale awali, bila kuwa tumewezeshwa na rais na serikali ya awamu ya sita kwa kwenda kusomesha madaktari wetu bingwa kwa mabingwa bobezi, lakini pia vifaa tiba, lakini na tukisema kwamba vifaa tiba hatuwezi kusahau vifaa vya uchunguzi. Maana yake kuwa na MRI za kisasa, CT scan za kisasa, kuweza kupata picha halisi ya nini ambacho tunaenda kukifanya hapo tunapoenda kufanya upasuaji wetu. Lakini na hasa hasa najua wengi wana shauku la kujua gharama haya matibabu ni kiasi gani. Kwa hawa ambao sisi kama wazawa tumewafanyia hapa Tanzania, ni kwamba kama hospitali na tukiwa chini ya serikali ya awamu ya sita tumeweza kufanya huo upasuaji ili Watanzania wajue na waone kwamba sisi tunaweza.
Informative TV, we believe in knowledge.